Nashukuru sana, nashukuru sana kiukweli kuelekea katika game yetu ya Ruvu mpaka sasa maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa. Tunashukuru Mungu. Baada ya kumaliza game yetu ya mwisho na Namungo, tulirudi salama Dar es Salaam na tulianza kambi yetu kwa ajili ya mechi ya kesho ya Ruvu. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri, maandalizi yako vizuri, wachezaji wako vizuri na wako tayari kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo nafikiri tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Swali kwa coach.
Na kuna baadhi ya wachezaji watakaokosekana kwa sababu za injury na nini, lakini kuna wengine tayari wamekwisha anza mazoezi baada ya kuwa wako nje. Kwa hiyo mpaka sasa sijajua ni nani anaweza kukosekana kwa sababu mazoezi ya mwisho tumefanya yanafanyika saa hizi, kwa sababu nimekosa kuja mimi leo, kuna mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo mpaka kufikia jioni tutajua ni nani na nani watakosekana, kwa sababu wachezaji wote walikuwepo injury tayari wameshaanza mazoezi madogo madogo, na tunatarajia labda wengine waanza kwako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Swali la pili kwa coach Seleman.
Kocha, katika michezo mitatu iliyopita hamjapata ushindi na nadhani kwa jambo hili huenda likawa limewaathiri wachezaji wako kisaikolojia. Pengine labda kuelekea mechi hii mmejipangaje ili kuhakikisha kwamba mna wahendo na mnafanya vizuri?
Nafikiri ni kweli tuna mechi tatu hatujapata matokeo mazuri, tukianzia mechi ya Polisi Tanzania, mechi ya Watani Yanga na Namungo. Karibu game zote tumesuluhu. Kiukweli kwa timu kubwa kama Simba kutokupata matokeo katika mechi tatu sio kitu kizuri. Nafikiri tunakitambua kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji, tulifanya kikao na kuhakikisha kwamba katika game zinazokuja tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri tumejipanga kuhakikisha kesho tunapata matokeo katika game ya Ruvu.
Swali la tatu. Karibu.
Tuambie basi kiufundi sasa unakuwa na uzito wa aina gani? Kwa sababu kama walivyosema wenyewe hamjapata ushindi katika michezo mitatu iliyopita, lakini Ruvu nao vile vile hawafanyi vizuri na kwenye msimamo wako nafasi za chini. Kiufundi itakuwa ni mchezo wa aina gani?
Nafikiri kiufundi hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa mchezo mgumu kwa sababu kama walivyosema Ruvu wako chini, wanapambana kuhakikisha wanatoka katika nafasi mbaya, lakini na sisi vile vile tunataka tupate matokeo baada ya kutopata matokeo katika mechi tatu, lakini kujiwekea nafasi nzuri ya kuweza kusogea juu zaidi. Kwa hiyo nafikiri itakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu, na sisi tunalitambua hilo pamoja na ugumu wa mechi hiyo, lakini tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo katika game hiyo.
Swali la nyongeza. Yes, karibu.
Hili gap la pointi kati yenu na timu iliyo kileleni ni kwa namna gani inaweza kutengeneza presha yoyote kwenu kuelekea mchezo wenu dhidi ya Ruvu Shooting au la?
Ni kweli kuna gap kubwa ambalo tunahitaji kuweza kulisogelea, na ni kweli ni moja ya vitu ambavyo vitasababisha kutupa uwezekano mkubwa sana kuweza kupata matokeo katika mechi ya kesho. Gap ni kubwa, lakini vile vile pamoja na kulewaza gap, lakini vile vile tunakutana na timu ambayo kama nilivyosema mwanzoni bado wanahangaika kujitoka katika nafasi ambayo iko mbaya. Kwa hilo kitu basi itakuwa mechi rahisi, na imani kabisa itakuwa ni mechi ngumu na ni mechi ya upinzani sana. Kwa hiyo kwa sisi kwa kulijua hilo tumejipanga pamoja na ugumu na upinzani huo tupate alama tatu katika mgemu wa kesho.
Asante sana coach, nakutakia mchana mwema.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow!